Lang'ata One inakuwaje?
Niko fiti. Ni asubuhi njema na nashukuru Wakenya na nashukuru Mungu.
Mbona wasiwasi hivyo?
Sina wasiwasi. Kwanza tukiniangalia niko na raha kwa sababu mwenye muoga amekimbia.
Nani huyo?
Jalas muoga amekimbia. Nilimpisha nikamwambia kuwa Lang'ata nitaikula asubuhi na mapema. Ye mwenyewe akaona kuwa mimi ni radi, akaamua kukimbia. Na naona sahii ameniachia Oria mwenye hata hajui kwao, mara anasema natoka Mandera, mara Isiolo, ni mwenye hajijui. Na mimi kwangu pale naona ni walkover. Naona ndugu yangu mwenye amekimbia Jalas ameenda kung'ang'ana tena na fence ingine, fence ya Sifuna. Sasa nashindwa kama mimi Simba mdogo niliweza kumkimbiza. Je, sasa yule mwalimu wangu si atamchapa asubuhi na mapema ndugu yangu? If mimi ndo nilimfanya akaita mkutano, akaita Korir, akaenda kuchukua advice kwa rais, wakiniplania jinsi sitaweza kuingia Lang'ata na jinsi sitaweza kuwashinda Lang'ata. Sasa sahii ameenda tena kwa fence ya Sifuna. Ndugu yangu huyo jamaa anajua Sifuna ni nani sahii?
Jalango hawezi.
Ah, Sifuna is a national figure. Sifuna sahii, ndugu yangu kaka, yule ni mwenye sahii tunamcompare na rais wa Amerikani, former president Obama.
We.
Obama.
Eh.
Wewe kama Jalas mwenyewe kuongea ilikuwa inamshinda hapa bunge. Ndio maana mimi nikaona ni incompetence. Kazi yake ni kwenda pale kutoa advertisement, kusema mambo ya Safaricom, kusema mambo za ucheshi. Sasa unataka kupigana na very intellectual person, a person with a mindset, a person with 100 plus 1 percentage voltage. Sasa atawezana ndugu yangu? Mimi si kwa dharau Jalas, lakini nakwambia ungejaribu, ungeenda hata kule MCA uende ung'ang'ane na Alai. Senator ndugu yangu wa Nairobi bana, umeadvisiwa vibaya. Hata heri ungekuwa tu huko tung'ang'ane na wewe, hata kama nimekushinda shinda huko ungejitetea. Sasa unakuja hapa walk over asubuhi, hiki tu nini Sifuna nakula asubuhi. What I want to tell you, Abbas, prepare yourself because mulikaa chini kwa mkutano mkasema like hauna opponent, opponent ako imara na opponent ako shwari. Na mimi nataka kuambia hadi Winnie Odinga, mimi namheshimu sana, na mali sasa sahii tunaelekea, najua kwa hii mrengo ingine tutapiga tu siasa, tutaona kama hapo mbele, ingawa tutakaa chini, ikikosekana tutafika tu kwa debe. Mimi namheshimu Winnie na Winnie pia ananiheshimu, na anajua siasa zangu na anajua siasa zake. Sasa Abbas ajipange, juu ajue anapigana na Winnie na anapigana na Simba, ako na kibarua, ajipange kabisa.
Okay.
Eh.
Maneno yako kwa rais.
Maneno yangu kwa rais, mimi rais nakuheshimu sana. Nasikia wengine wanakudanganya ati ground iko sawa. Ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, hii ground iko vibaya. Hii ground you need to come up with another slogan. Ulikuja na ile mambo ya Hustler, ukaona imegonga mwamba. Ulikuja na Hustler, tukauliza maswali matatu. Ulisema mtu wa bodaboda atatoka kuwa mtu wa bodaboda akuwe mtu wa Uber. Tukaulizia wanduthi wangapi wako na Uber makwao, hatukupata jibu. Mama mboga atatoka from mama mboga atakuwa na supermarket. Tukauliza mama mboga, akasema hakuna mama mboga mwenye amenunua supermarket. Instead mama mboga ametoka from gunia 8 amerudi kwa gunia 2. Sasa mimi nakwambia rais, ground iko mbaya. Kinoburu asikudanganye. Ati wanakudanganya ground iko sawa, una confirm pesa.
Wanakudanganya iko sawa, una confirm pesa. My friend, ground iko mbaya. Na ukitaka kujua ground ni mbaya, ndugu yangu, unaanza kuona sasa Ruto anakonda. Rais Ruto sasa anakonda. Kwa nini nasema ground ni mbaya? Na Wakenya tuombee William Samoei Ruto. Juu kuna siku tutaamuka tupate kama amegongwa na kitu inaitwa Nyaldiema. Ruto anapigana na Rigathi Gachagua. Gusii wanavuta, wanapiga kampeni na watu wanajaa. Kina Babu na Sifuna pia ndo hao. Wenye wamewapatia pesa wajaribu kudeliver ground, hawa deliver. Kazi yao ni kusema weka mawe, tunataka power, weka mawe, tunataka power. Sasa rais, cheza na ground mzuri, rudi convince hii watu mzuri. Hii wenye wanachukua pesa una confirm, una confirm, wanakudanganya. Toa mshipi, chapa watu kama jua wa deliver.
Sasa.
Mimi wa Kenya nawapenda na watu wa Lang'ata nawapenda sana. Na 2027 it will be the fight is either tunaenda, it will be a fight going to Singapore ama going to Canaan. Na Wakenya wako tayari, ndugu yangu kaka.
Sawa.
Asante.
Chairman wa Miraa Association, Kenya mzima. This is spokesperson.